Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive interview na moja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri, namzungumzia Nana Dolls. Of course pia kama unavyomwona amependeza mwenyewe, amedamsh, amepoa sana. Pamoja na kwamba ni mzazi, lakini ameona haiwezekani na sababu nyingi sana za kuendelea kujitunza. Mimi naitwa Roger Mastori, niko na Danson TK. Kuna vitu vingi sana ambavyo pia tunatamani kumuuliza Nana Dolls. Mami, naje?
Poa, mambo.
Mama Soraya, nice.
Soraya.
Sasa hivi lakini jina la Nana Dolls limetukaa sana, tunashindwa kukuita Mama Soraya.
Ah, unajua Nana Dolls, nikiwa huku Nana Dolls, Mama Soraya nikiwa nyumbani. Yeah.
Sometimes labda hautamanigi hata pia si mashabiki zako tukuite Mama Soraya.
Mi napenda sana. Yaani mimi mashabiki wakiniita Mama Soso, yani na enjoy, nasikia raha.
Okay.
Napenda.
Maisha yakoje?
Alhamdulillah.
Okay. Nana, by the way, kwenye page ya umbea ya Mange Kimambi tulikutana na, kama unavyojua bana, tukiona Nana Dolls achafua hali ya hewa lazima tukimbie kwenye app ya Mange.
Okay.
Moja kati ya story ambayo nilikutana nayo kwa Mange ni kuhusiana na wewe na mzazi mwenzako.
Yeah.
I think ile ulikutana nayo.
Okay.
Hem, tuambie kuhusiana kabla swali sija. Na I think utakuwa hilo ulikutana nayo.
Yeah.
Ilikuwaje kwanza?
Sijui ilikuwaje, lakini mtu ambaye alitoa ile taarifa of course alitoa taarifa ya uongo. Kwa sababu kwanza nakumbuka walisema mimi nimeachana na baba mtoto wangu.
Yeah, of course, yeah.
Huo ni uongo. And then wakasema mimi nimekula mtaji wa ile sehemu ya baba mtoto wangu, nilipewa, nilikabidhiwa, pia ni uongo. And wakasema natembea na mwanaume Muhindi, pia that's a lie.
Na mama mtoto naye ana wanawake wengi.
Cha kwanza na baba mtoto wangu eti ana wanawake wengi. Yaani hiyo ndo uongo kabisa. Kwa sababu moja, tuanze na walosema mimi na baba mtoto wangu. Okay, let's say walisema mimi nimekula mtaji wa ile sehemu. Mimi I'm gonna tell you one thing, Roger. Unaona ile sehemu pale ya baba mtoto wangu? Sijawahi kuirun ile place. Let alone the finance, Fuego.
Sitaje tu Fuego.
Fuego pale. Sijawahi kuirun ile sehemu. Let alone me touching the finances kwamba eti nimekula hela za pale. Sijawahi kuirun ile sehemu. Ile sehemu baba mtoto wangu alifungua as a part of kwamba naamua niweke kitu kizuri Tanzania. Na hakuna club nzuri ilikuwa kama ile Fuego. So nilikuwa na msupport as in kwamba Roger, wewe ni mwanaume wangu, mimi ni mtu na platform. So nilichokuwa nafanya mimi ni kushare tu. Do you understand? The posters. Nitaenda pale, nitakunywa, nitapost, nitaenda, lakini sijawahi kuirun ile place. And everybody knows. Sijawahi kuhire, sijawahi kufire, sijawahi kuangalia books kwamba leo imeingiza, sijuagi hata kwa siku inaingiza shilingi ngapi ile sehemu. Sijui. Ile sehemu ilikuwa ina run baba mtoto wangu na familia yake ndo wanairun. Yeye na kaka yake na ndugu zake wanairun ile sehemu. So mimi sijawahi kuirun kabisa. So that's a lie kusema eti nimekula mtaji wa ile sehemu. Huo ni uongo. Sikuwahi. Cha pili walisema mimi na baba mtoto wangu tumeachana. No, of course wote hakunaga relationship ambayo ni perfect jamani. Kuna ups and downs. So kuna sometimes tunakuwa tumegombana kweli, we don't talk, and kuna muda tunakuwa tuko sawa, kuna muda siku ikiwa ni official na mwanaume, unajua mimi sijawahi kuja Instagram kusema huyu ndo mwanaume wangu, huyu ndo baba mtoto wangu. So hata pia sitaki kujielezea sana kwamba tumeachana ama hatujaachana, so naona tu okay, lakini kuna ups and downs, ila kusema kwamba tumeachana no, so kweli.
Kwa hiyo kwamba nyie mna mtafaruku, mmeachana, katikati sometimes pia zilikuwa zina ukweli kidogo kama ulivyosema sometimes no.
Oh yes, kweli. By the time hatukuwa sasa unajua hapa ndo pale ninaposema kwamba wanaosema ana wanawake wengi uongo. Mi na baba mtoto wangu by the time wanasema vile tulikuwa tuna mikwaruzano, lakini mikwaruzano yetu mimi na yeye haijawahi kuwa infidelity, haijawahi kuwa eti yeye amecheat ama mimi nimecheat ama sijui nimekutwa na mwanaume sehemu ama yeye amekutwa na mwanamke sehemu. Hapana, tulikuwa tuna matatizo, lakini ni matatizo tu ambaye ya kifamilia. Sisi ni watu wawili ambao tumetoka sehemu tofauti, so hatuwezi kuwa sawa kwenye kila kitu. So tulikuwa tu tuna tofauti yetu kubwa sisi, mimi na yeye, ni ya kimaisha tu, kwamba we want different things in life. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi navitaka kwa wakati wangu na yeye anataka kwa wakati wake. Sasa tunajikuta vinagongana katikati, alafu hatuwezi kuvifanya at the same time. Do you understand? Unakuta tunagombana vitu ambavyo let's say mimi sasa hivi nataka nifungue duka na yeye anasema mimi nataka nifungue Fuego. Sasa tunabishana hapo ya nani ni priority, kwamba ipi ianze ipi isianze. Na unakuta tunagombana, hatuongei wiki mbili.
Ugomvi mwingine unakuta labda yani sijui unaelewa kwamba ugomvi wetu sisi mkubwa ni wa kimaisha tu, kwamba kuna baadhi ya vitu tunakuwa we want different things in life. Tujai kugombana kuhusu mambo huyu ka cheat, huyu amecheat, hapana.
Ah, okay sawa. Na hizi story sasa zimetoka wapi? Kwa sababu unajua moja kati ya kile ambacho kiliandikwa kwa Mange pale kwamba Nana Dolls baada ya kuonekana anasimamia na ile place uliwavuruga mpaka wafanyakazi wengine wakasema mara sijui na nini na nini.
Na muhindi. That's a lie. Huo ni uongo.
Nilikuwa na snap yako ulikuwa unaelezea sometimes vitu.
Yeah, okay, sikuelezea lakini unajua ni uongo. Unajua mimi sijawahi kurun ile place. Like Fuego sijawahi kuirun. Yani nikwambiaje? Leo wanaweza wakawa kuna watu wanaajiriwa. Mimi sijuagi hata nani ameajiriwa, nani hajaajiriwa. Ni kwamba tu nikienda pale wanajua huyu ni mke wa boss. So waga tu wanaita madam, na mimi nikienda pale sio kwamba eti naenda kuangalia kitu gani kiko sawa au hakiko sawa. Huwa naenda kula kwa sababu they have a very nice food. Chef alikuwa ni mzuri to the maximum. Kwa hiyo mimi nikienda pale nakula, naondoka. Excuse me. Hata ofisi ile nikikanyaga ni kama labda baba mtoto wangu yuko ndani, ndio nitaingia pale ofisini kumwangalia yukoje. Eti hayupo, mimi naenda ofisini. Sijuagi kinachoendelea, I'm telling you.
Okay.
I know nothing about that place. Kusema eti nimfukuze mtu kazi, hata sijuagi wafanyakazi wako wangapi. I don't know.
Kwa hiyo imekufa, si ndio?
Haijafa, ipo, wanafanya renovations. Unajua mvua, maeneo ya kule Fuego ilipo ni sehemu ambayo ina, sijui niseme tambarare, so ilinyesha kuna kipindi mvua kubwa to the point ikawa sehemu imeharibika. Alafu pale unajua kulikuwa kuna makochi meupe nini, so haijafa. Ile sehemu iko alive, ni kwamba tu wanafanya renovation so that they can come up with a big thing.
Okay. Sawa, kwa mrembo ambaye pia anakuangalia sasa hivi na anakuangalia pia kwenye career yako, hebu tuambie siri ya urembo. Unapendeza, unajua una mtoto na pia kazi zingine zinaendelea. Kitu gani unakifanya unaonekana umeshine hivi, still looking so young, unajua eh? So, I think utakuwa unanielewa.
Yeah, I think is to love yourself. Kipindi ambacho mimi nimejifungua nilikuwa bado yani na struggle as in kwamba ndo nishazaa tena itakuwaje, lakini I've come to realize when you love yourself, anza na kujipenda wewe mwenyewe. Ukishakuwa unajipenda kila kitu kinakuwa kinaenda sawa. So mimi ni mwanamke ambaye ninajipenda to the maximum. Huwezi kunikuta, nilikuwa nawaambia kwenye Snapchat yangu by the way. No, I was trying to kuwaelezea jinsi gani unaweza ukawa mwanamke yani ukarudi ulivyo. Ni kwamba mi huwezi kunikuta nimekaa kaa tu mchafu mchafu. No, the first thing mwanamke mama, umeamka, ingia bafuni, oga, tia kimini chako cha hapa, pulizia perfume yako, go make breakfast, go do whatever you want. Lakini unajua mama waliozaa wanapenda kujibweteka. As in, mimi ndo nishazaa tena jamani, vaa bra, nanyonyesha. Vaa bra dada. Ukiamka asubuhi, oga, vaa bra yako vizuri, pendeza. Kuwa mzazi haimaanishi uwe mchafu, kuwa mzazi haimaanishi uwe usijipende, ubugie machakula. Kula kwa kiasi.
Okay, sawa. Nilikuwa nafanya interview na dada mmoja akasema kwamba maisha ya watu wa mitandaoni wengi ni watu ambao ni waongo sana.
Yeah, it's okay.
Yaani walivyo ni wanavyo fake kwenye filter, wanatuonyesha kwamba wana muonekano huu, ni maisha yao wana fake sana.
Yeah.
By the way, wewe ni moja kati ya watu ambao pia umekuwa ukiwamotivate wadada wenzako, na last time pia tunaonaga pia Nifa naye anawamotivate wadada wenzake kwenye biashara kwamba alianza na mtaji mdogo kiasi sijui cha shilingi 5,000 sijui na nini hivi.
Yeah.
Yale waga mnaongeaga wakati mwingine waga mnataka kutudanganya, kutuonyesha kwamba jamani maisha yanaanzia huku au hii ikoje?
Okay, so me I'm gonna say one thing. Mi napenda kujiongelea mimi. Katika watu ambao niseme waigizaji ama watu sio niwekeje maarufu let's say, yeah, Bongo.
Maarufu.
Mi ni wa kwanza ambaye situmii nguvu nyingi.
Na hujawahi hata kufeki hata mara moja.
Mi ushai kuniona naamka asubuhi naenda ma photoshoot. Wewe unaona peji yangu. Peji yangu mimi ninavyoamka siku hiyo, nimeenda sehemu nimekuta kitu kizuri, sehemu nzuri nimepiga picha, ndio hivyo. Mimi yani nakwambia katika wasanii Bongo wa Bongo Movie, mimi ndo situmiagi nguvu. Huwezi kunikuta nafanya ma photoshoot, huwezi kunikuta nahangaika huku na huko just to prove something. Huwaga naishi maisha yangu. Na mimi watu wengi sana I think wanaonaga sijui sina hela ama sina maisha, no. Lakini ni ile tu kwamba I don't wanna fake. Naweza nika fake leo nikafanya hiki nikafanyia hivi kama wanavyofanya, kwa sababu sasa hivi so many people are going to the restaurant to take pictures. Mimi naenda restaurant kula roja, ndo tofauti yangu mimi na hao sasa watu wengine.
So kwa upande wangu watu kweli fake wana fake, and social media by now watu wana fake. Mimi mwenyewe kuna muda huwaga nyumbani nyumbani, lakini na rekodigi tu chakula kama nakula asubuhi, mchana na jioni mpaka I eat a lot, lakini sometimes naona tu chakula kizuri na rekodi pale Snapchat na sili hata kitu kimoja. So people should know kwamba social media is not a real life kabisa, yani kabisa kabisa, kwa baadhi ya watu, sio watu wote. Yeah.
Kwa maana hiyo kwamba hata Nana Dolls akiposti kitu kwenye Snapchat, labda leo ameweka ile filter pale, anakuwa ni real.
They should be careful. Sasa I'm telling you, filters are there kwa ajili ya kusema pale, huwezi kusema eti ni kwamba ndio you are fake. No. Being fake ni kwamba wewe unaposti tu ukiwa sehemu nzuri nzuri, kwako uposti, kuposti kwako wewe hotelini tu ukiwa kaka uposti, sijui wewe unaposti ukiwa na makeup tu, siku hujapaka makeup uposti ama wewe hiyo that's fake fake fake. Lakini ile kwamba mimi I think watu ambao wenye Snapchat yangu wananielewa. I'm not perfect, I'm a human being. Kuna siku niko naamka miserable, I'm not looking good like this, I post.
Okay.
Kuna siku naamka kama leo nimepaka makeup, yani hapa snap nzima leo naji snap na post. Sasa ile ndio inaitwa real life, kwamba mimi huwaga na post kila kitu, yani kila kitu changu. Sina ule muda wa kwamba hapa kitanda hakijatandikwa, mwanangu anasogea pale, mimi naona anarekodi, ni msimrekodi kwamba tandikeni kwanza kitanda na nitandike. Sasa unaelewa between fake and real. Mtu mwingine atakwambia ngoja tandika kitanda, weka sijui nini pale na ana post. No, no, no. Mimi I am real.
Okay. Tukiachana na Dulfan, shoga yako mkubwa kabisa ni nani?
Okay, so my best mashoga zangu mimi my best friends are not on social medias.
Au BFF tuseme.
Sio wasanii, sio hata watu wanapenda. Na rafiki yangu anaitwa Malaika Business China, yuko China, anaitwa Naomi, ambaye ni rafiki yangu from university, na rafiki yangu anaitwa Fifi, ni my friend from high school, na rafiki yangu mwingine anaitwa Mgisi, my friend from high school. Those are my best friends. Yaani ukisikia my best friends ndo hao.
Okay.
Hawako mtandaoni, hawapo popote.
Okay.
Yeah.
Tutoe mashavu kidogo kwa mtu aliyekupendezesha leo. Umejipendezesha mwenyewe?
No, nimependeza nywele zangu hizi nimenunua kwa mdada anaitwa Miss Mina.
Miss Mina.
Miss Mina Hairline.
Bei gani?
200,000 kama na nusu hivi. It's not a lot.
Ah, okay.
Alafu makeup nimepaka kwa Alfie, anaitwa Alfie Beauty.
Na yenyewe bei gani?
Makeup ni 70,000 tu.
70,000. Tulitegemea labda tungeambiwa nywele hata milioni 3, milioni 4.
Yo, sina uongo.
Si waga mnatuambiaga hivyo nyewe?
Haya, nikikwambia nywele nimenunua milioni 4, alafu kesho niseme tena ni mimi siwezi kudanganya.
Eh?
Hii nywele ni 250,000. Makeup ni 70,000 tu.
Na vieleni hivyo.
Hivi vihereni nilinunua elfu kama 35 hivi.
We kwa hiyo we
The only thing nimevaa expensive actually ni hii suit, nimeshona 200,000.
lakini haya manywele ya bei hiyo ipo.
Yes, yapo.
Yapo.
Oh, yes.
Naona nunuaga sometimes au?
Yeah, no, I buy it. Not me actually, my boyfriend.
Na kununulia.
Yeah, mimi ni Mchaga roja, usinione hivi. Hai. Anunue nywele ya milioni 2.
Lakini
So ninazo, ila nikitaka namwambia like, babe, I want this hair, ananiletea. Ila mimi mwenyewe kama nitoe milioni 2 yangu hivi, ananipaga hela afu sinunui.
Kwa nini sasa?
Mimi ni Mchaga roja. Unajua wale Wachaga yani mimi tu ni Mchaga yule as in kwamba so not in a bad way. Napenda tu kufanya vitu vya maendeleo, unajua eh? Najenga huku na watoto labda nasomesha. Kwa hiyo hela zangu bado sijafika ile level ya kusema sasa Nana, wewe sasa hivi unavaa manywele ya milioni 3. No, people should wait.
Okay.
My business inakuwa imeshasimama, biashara yangu imesimama, nyumba yangu imeisha, gari yangu nayotaka kuendesha ile nzuri, sasa ndo naweza kuwa na spend hela. Hivyo na multiple income, nina biashara huku huko zinaniingizia hela. Yaani sasa hivi nazitafuta hela, nataka ni ifike stage kwenye maisha yangu hela zinanitafuta, zinakuja. Nikifika hapo hata nywele milioni 10 20 nanunua kwa hela yangu.
Okay.
Ila kwa sasa hivi kusema kweli, niwe mkweli, hizo siwezi. Simu tu hii mimi natumia iPhone 13. Hii simu nimenunua 20, my baby daddy alinunulia 2021. Juzi kati iliharibika. Nikapewa hela na boyfriend wangu ninunue simu nyingine kama milioni 4 hivi, na sikununua. Mpaka mwenyewe ananiambia si nimekupa hela, nikaenda kuifix hii 900,000. Kwa sababu yani I feel like kwa nini nikimbizane na fashion? Kwa nini nikimbizane na wadada wa mjini ambao wenyewe wametoka kwenye familia bora, mimi nimetoka kwenye familia ya kimaskini. Kwa hiyo naona mimi sitaki kukimbizana na watu. Acha nikae tu niishi maisha yangu, nikifika muda naweza kufanya vitu hivi, nitafanya.
Sasa hivi una miliki gari ngapi?
Moja tu.
Moja. Okay, na nyumba ndio unajenga sasa hivi. Ya aina gani? Gorofa? Eh?
You should wait and see, my brother.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.